Kwa hivyo kwenye jambo la wahudumu wa afya, mimi natoa wito ya wizara isikilize shida ya madaktari. Na kusikiliza sio kwa kuignore madaktari tu hivi hivi kiholela. Sisi ni binadamu sote jameni. Ikiwa mahali pana shida, si waitane wakae chini pamoja ili tuweze kuzungumza, tuseme kweli tuweza kufanya hili ambalo ni priority ya kujali maisha yenu mwanzo. Haya mengine tuweza kufanya kwa siku fulani, watu waweze kusikizana, lakini kuignore na kuona kwa si watu wengine. Hivi sasa madaktari ndio watu wenye kipaumbele kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu ulimwengu mzima hivi sasa haujavamiwa na risasi, haujavamiwa na bunduki, haujavamiwa na mabomu, haujavamiwa na jambo jingine lolote zaidi ya kuvamiwa na ugonjwa. Kwa hivyo dawa ya ugonjwa ni tiba, na tiba haijitoi yenyewe, inatolewa na daktari. Kwa hivyo daktari lazima kwa wakati huu katika hivi vita awe atapawa kipaumbele na kuona namna gani ataweza kuhudumu na kusaidia watu wetu.